Baraza la Madiwani Dodoma limepitisha bajeti ya zaidi ya bilioni 147 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ambayo haikukamilika kwa wakati. Hayo yamejiri leo Januari 30, 2025 katika kikao cha madiwani kilichopitisha bajeti ya mapato na matumizi ya jiji la Dodoma, ambapo zaidi ya bilioni 7 zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha viporo ikiwemo kukamilisha majengo mbalimbali katika jiji la Dodoma.
Bajeti hii kwa kweli inaenda kuonesha taswira nzuri katika mji wetu wa Dodoma, ikiwemo miradi ambapo kuna Nunge pale, kuna Dodoma Complex ambayo imeonyeshwa pale, kuna miradi mingi mingi mikubwa ambapo inaenda kuchachia. Lakini vile vile kuna miradi ya kimkakati ambao wamegusia mule ndani katika jiji letu la Dodoma, kutengeneza mji wa namna yake katika kata ya Hombolo Bwawani, ambapo kule katika eneo la Hombolo Bwawani ni karibu na mji wa kiserikali. Kwa hiyo wanatengeneza sehemu ambao mahususi ambapo watu wataenda pale kuona kuweza kufanya mahitaji yao muhimu. Mtu hatakuwa na sababu ya kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutafuta sehemu nzuri ya kufurahi au kuenjoy. Sambamba na hiyo, bajeti yetu sisi imelenga katika swala zima la mambo ya michezo, na sisi kama wana michezo itaashiria kwamba timu yetu ya Dodoma Jiji kuweza kuingiza mapato kutokana na sekta hiyo ambapo, lakini vile vile kuna mashindano ambayo yanakuja kimataifa ya AFCON, lakini inaenda kuanzisha ujenzi wa uwanja wetu wa mpira, ambapo tunafahamu sasa hivi kwamba mchezo ni ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo inaenda kutuonesha taswira nzima ya jambo la michezo katika jiji letu la Dodoma.
Miaka ya nyuma ilikuwa inabaki mapagale zaidi ya miaka 10. Lakini kwa sasa kwa mfumo uliokuja kila kata inapewa milioni 150 ambayo itagusa miradi viporo ambavyo vinagusa nguvu za wananchi. Kwa hiyo nguvu za wananchi hazitaenda bure. Mkurugenzi na timu yake wameamua kutusupport, wameamua kutuunga mkono kwa ajili ya vilio vya wananchi walioko katika jiji la Dodoma.
Rasimu ya Dodoma imeonyesha uhalisia wa mahitaji halisi ya Wanadodoma. Mimi kwa nafasi yangu kama mwenye ilani natamani sana na tutafuatilia hatua kwa hatua, kwa sababu tumeelezwa hawa wenzetu ambao wanatekeleza, sisi tutasimamia kuona wao wanakwendaje ili kufikia hayo malengo ambayo tumeelezwa kwenye bajeti hii.
Kwa upande wake, Profesa Davis Mwamfupe ambaye ni meya wa jiji la Dodoma anaeleza bajeti walioitenga ili kukamilisha miradi hiyo.
Kwa mwaka huu tutachukua bajeti ya halmashauri ya jiji la Dodoma ambayo inafikia takriban bilioni 147, inalenga kwenda kukamilisha viporo katika kata zetu 41. Viporo hivyo kwa maana tafsiri hiyo rahisi sana, viporo ni mradi ambao haukuisha kwa wakati. Na miradi ambayo haikuisha kwa wakati ilitokana na mingine kuibuliwa na sisi wenyewe na serikali kwa ujumla, na viporo vingine vilitokana na miradi ambayo ilibuliwa na wananchi wenyewe. Hivyo tumetenga kiasi cha bilioni 7.1 ili iweze kwenda kukamilisha hivyo viporo. Tumesisitiza sana tuwe na ule mfumo ambao uko maarufu sana, SPV, Special Purpose Vehicle. Hiki kiwe ni chombo cha kuendesha miradi yetu ambayo inafanya biashara. Kwa hiyo tumejikita katika hilo, tumefanikiwa kuanzisha hiyo kampuni. Tunazo kampuni za namna hii, tutawaita tuwaambie ni kampuni ya namna gani, itashughulika namna gani. Kwa hili lengo limekuwa kutanua wigo wa mapato, kwamba sio lazima yatokane na sisi wenyewe kwanza. Lazima tushirikishe sekta binafsi iweze kuchangia katika kuwekeza katika namna hiyo.
Na hapa anaeleza mpango mkakati wa serikali katika maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma.
Tunakwenda kujiweka sisi wenyewe tayari kwa kufanya miradi kiubia, na ndio maana hapa tunakwenda kwenye ule mfumo wa PPP, yani ushirikishaji wa sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo miradi yetu mingi tumeiweka katika soko kuweza kuwahitaji, kuwaita, kuwavutia sekta binafsi ili washiriki nazo hivi. Azma yetu ya kuanzisha mji mdogo maalum wa eneo la Hombolo Bwawani. Hii ni maendelezo tu ya mipango miji yetu, iko katika mpango mkakati kabambe wetu wa 2019 mpaka 2039. Tunaona eneo lile la Hombolo lina mandhari nzuri sana. Tuna hali ya mpando, mshuko, milima milima kidogo, tuna bwawa pale. Tunataka tutenge, tulishapima pale, tutenge maeneo yetu yale Kwa ajili ya kuvutia watu waweze kujenga mji wa kisasa ambao utaungana na mji wa serikali. Mungu ibariki, tunapoelekea huko tunadhani Masaki ya Dodoma itakuwa uelekeo wa namna hiyo hadi safu za milima kule, lakini hakuna haja kwa wananchi kuingia na taharuki tukisema tunaenda kujenga mji wa Hombolo, hatutabomoa nyumba ya mtu, lakini yale maeneo yaliyo wazi tunapima, tuhakikisha kwamba tunajenga mji wa kisasa kwa ajili ya malengo ya namna.
Azad Sefu, Jimbi TV, Dodoma.